Yes, bana, dakika kadhaa zilizopita beki wa kulia wa Simba Shomari Kapombe ameweza kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia katika klabu hiyo, na taarifa hizi zinakuja ikiwa ni siku kadhaa zimepita baada ya tetesi na taarifa kudai kwamba Shomari huenda akatimkia huko nchini Morocco kwenye klabu ya soka ambayo anaifundisha Sven Vandenbroeck kutokana na mahitaji ya huduma yake. Lakini taarifa hizi zikaja kuwa cancelled na tweet ya mwekezaji wa Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, hapa namzungumzia Mohamed Dewji, alipoandika kwamba Shomari atasalia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Baada ya hapo, Sven Vandenbroeck ameweza kutoa kauli yake juu ya swala hili la Shomari Kapombe, na tumsikie Sven mwenyewe akizungumza, alafu kisha nije nikutafsirie alichokisema.
A few players from Simba has my interest, but it's not easy. One, they're expensive because in their contracts they have some clauses. And secondly, we are limited to 4 foreigners, and at this moment we have 4 under contract, so we can't move any foreigner into the club at this moment. So yeah, some players of Simba interest me, but at this moment it is not possible to sign anyone, and it would not be very respectful for me neither to bring the best elements from Simba, to take them away after I had a good period in that club.
Naam, hayo ni maneno ya Sven Vandenbroeck akitanabaisha juu ya sakata hili la kumhitaji Shomari Kapombe. Nikitafsiri kwa ufupi alichokisema ni kwamba ni ukweli anavutiwa na uwezo wa nyota wa Simba kwa sababu amekiri kwamba Simba ina wachezaji ambao ni bora, lakini pia amekiri gharama ya kuwatoa wachezaji katika kikosi cha Simba ni kubwa, lakini pia katika nchi ambayo anafanya kazi, sheria ya kuleta wachezaji kutoka nje isizidi wachezaji wanne, na hivi sasa kwenye timu yake hiyo kuna wachezaji wanne wa kigeni, hivyo hakukuwa na nafasi ya kuleta mchezaji mwingine yoyote kutokea katika nchi hiyo, nje ya nchi hiyo ambayo anaifanyia kazi, yani nchi ya Morocco. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ambayo Sven ameweza kuiweka wazi, lakini mwisho akamaliza kwa kusema kwamba anaiheshimu sana klabu ya Simba kwa sababu alikuwa na nyakati nzuri wakati ambapo anafanya kazi katika kikosi hicho. Kwa hivyo hadhani kama kuchukua nyota katika kikosi hicho kunaweza kuleta picha nzuri kwenye macho ya mashabiki wa Simba, ambapo ni klabu alikuwa na nyakati nazo nzuri. Kwa hiyo hadhani kama angeweza kufanya hivyo. Hayo ndiyo maneno aliyoyasema Sven Vandenbroeck wakati ambapo Shomari anasaini kandarasi mpya na taarifa zake zilikuwa zinamhusisha kwenda huko Morocco. Nipe komenti yako, unazungumziaje Shomari Kapombe kusaini mkataba mpya?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.